Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kimeanza uchaguzi wa ndani ngazi ya mchakato wa uchaguzi wa ndani ngazi ya taifa, na mchakato wetu ulianza tarehe 27 Januari na utaisha tarehe 26 Februari. Chama cha ACT kinaendelea kuwahimiza wanachama wake, vijana, wanawake na wazee wote waendelee kuja kuchukua fomu na kuwania nafasi mbalimbali za uongozi kama tulivyotangaza hapo awali. Leo tumepata mtiania mmoja ambaye amekuja kuchukua fomu hapa makao makuu. Karibu.
Asante. Naomba kuchukua nafasi hii kwa heshima kabisa kumshukuru Katibu Mkuu wa chama, kamati ya uchaguzi na kamati ya uenezi ya chama kwa kunikabidhi fomu ya kugombea nafasi ya uongozi ngazi ya taifa. Nichukue nafasi hii kuwataarifu wanachama wote wa ACT Wazalendo nchini Tanzania na walioko nje ya Tanzania kuwa mimi Yeremia Kulwa Maganja nimechukua fomu ya kugombea uwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ngazi ya taifa. Asanteni sana. Hekima inaniongoza nijue nini cha kusema wapi na wakati gani. Miongozo ya chama changu hairuhusu kusema hilo wakati huu. Utakapofika wakati wa campaign tutawakaribisha na mtajua ni kwa nini nilichukua fomu na kuamua kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama ngazi ya taifa.
Lakini tunafahamu kwamba ulishakuwa mwenyekiti kwa mara ya kwanza, lakini hii sasa hivi unakwenda kufanya uchaguzi tena, unagombea pia tena nafasi ya uwenyekiti. Na nafasi yako juzi tumeona tayari kuna kiongozi ambaye amejitokeza na yeye anaitaka tena nafasi hiyo hiyo ya kwako wewe. Huoni hii ni challenge kubwa kwako?
Hapana, chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kinafuata demokrasia. Kina wigo mpana wa demokrasia ndani ya chama na kila mwanachama ana haki ya kugombea nafasi yoyote ndani ya chama. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwaomba wanachama wa ACT Wazalendo, vijana, wanawake, wazee, wachukue fomu kugombea nafasi yeyote ile.
Na umejipangaje sasa, kwa sababu tayari ulishakuwa kiongozi katika nafasi hiyo hiyo na sasa hivi unakwenda kugombea tena nafasi hiyo hiyo kwa mara nyingine? Labda huenda labda uliona mapungufu na ndio maana tena unarudi tena kuitaka tena hiyo nafasi.
Kama nilivyosema awali, uzoefu unanielekeza na hekima inanisukuma nisijibu hilo. Utakapofika wakati nitasema.
Na chama changu kina utaratibu mzuri katika miongozo yake wa kukuongoza useme nini wakati gani.
Hujajisikia vibaya sasa kwa Maalim kiongozi mkubwa kuja kwenye chama juzi kati tuna amekuja tena na yeye katika nafasi hiyo hiyo ambayo wewe ulikuwepo, na yeye amejitokeza sasa kuiwania hiyo nafasi ya kwako? Huoni labda huenda labda amegundua labda kuna madhaifu yoyote ambayo labda ulikuwa nayo na ndio maana na yeye amejitokeza kutaka hiyo nafasi ya kwako?
Na hapana, nisingependa kuongelea masuala ya mgombea aliyekuja kutia nia kama mimi nilivyokuja kutia nia. Hayo atayaongea yeye. Mimi naongea ya kwangu leo, na ujumbe wangu kwa wanachama wote wa ACT Wazalendo na umma ni kwamba nimekuja kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi ya uongozi, na nafasi inayogombea ni wenyekiti wa chama ngazi ya taifa.
Kama mwenyekiti?
Naomba nijibu kwamba kuna idara ambazo zinashughulika na mambo hayo ndani ya chama, na kwa hiyo wao wanajua la kufanya ili kukifanya chama chetu kiendelee kuwa imara kama kilivyokuwa kabla na sasa.
Shukrani.
Na nisingetaka kuingia huko kwa sababu tukio la leo ni la kuchukua fomu. Mambo mengine yote yana muda wake na wakati wake. Hebu tuyaache hayo, muda utafika na yatasemwa kwa ufasaha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.